Tunamtaka Faisali.
Eh?
Tunamtaka Faisali.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Eh, naomba tajiri amesema fedha iko benki, na mimi naomba tajiri tunamtaka Faisali. Tia bilioni 3 Faisali aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema. Hivi unacheza tajiri wewe? Afu jamaa vipi? Tajiri amesema kuna hela benki. Hivi wewe afu wewe bwana. Tajiri amesema hela ziko benki. Amtume magoli zikachukuliwa zile fedha, Faisali aje Simba.
Kwa nini isiwezekane kwenye hiko kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa angetambulishwa leo?
Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo Lina wakati wake.
lina wakati wake.
Hata mimi na wewe tumefahamiana wakati huu kwa sababu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo kila jambo, huu ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
Kwa hiyo huu ndio wakati wa Dokta anasema
Ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
Kutokana na yale maneno ya bosi.
Si amesema mwenyewe tajiri, kwani sio maneno yangu najua. Kasema mwenyewe. Kasema Pesa ziko wapi?
mwenyewe. Benki.
Na kasema usajili hajafanya.
Kwani alikuwa na
Usajili haujaisha. Sasa namba sita nani wa nchi nani? Wanafikia nani?
Kwa hiyo timu yenu ukiangalia bado inamhitaji Faisal.
Wewe unatakiwa unielewe. Wewe unatakiwa timu yetu sisi ni timu nzuri, ila haizuii kuingiza wachezaji wengine ambao ni X factor. Umeelewa? Na sasa hivi sheria zimebadilika za ligi kuu, tunasajili wachezaji 40. Na kwa Faisal kwa sababu mchezaji wa ndani haihitajiki aachwe mtu ndo aingie. Kwangu mimi ndo mchongo mzima, aje tu.
Dokta.
Au tuanzishe challenge ya kuuza jezi, jezi 100,000 za Jeruti zinunue jezi 100,000, tumsajili Faisal. Wanasema masemaji, tuanzishe challenge, Jeruti aweke pale bango la jezi bana, tunanunua jezi 100,000, tunamsajili Faisal kwa hela tunayotaka.
Tamasha kiujumla umelionaje, ubunifu ambao umeufanya?
Bwana, Simba ndio Alfa na Omega kwa masuala zima la ubunifu. Yaani Simba kwa masuala zima ya kuandaa matamasha. Niwaambie tu ladies and gentlemen, tamasha ya Simba Day ndio tamasha kubwa duniani kuliko yote baada ya World Cup. Yaani ukiondoa ile World Cup inakuja Simba Day. Si ndio Alfa na Omega. Sisi ndio waanzilishi wa mambo haya. Yanga someza juzi, si miaka 17 tangu mwaka 2009. Mimi niko shule, wewe uko wapi? Uko hujazaliwa.
Tuendelee kwanza.
Kwa hiyo sisi ndio Alfa na Omega. Angalia kuanzia nje, mapambo, reception, angalia ile mezzanine floor, angalia presentation ya matukio. Wasanii wanapanda kina Chino Wanaman, angalia kina King Kiba, namna ambavyo wamefanya presentation.
Kaingia na Simba.
Mwangalia Ahmed Ally ubunifu wake, creativity hali ya juu utaipata wapi?
Kesho wana Yanga nao pia wanaingia kesho Yanga zamu yao.
Utaipata nyuma mwiko.
Itakuwaje la Yanga?
Watakopi na kupesti.
Uone ubunifu mwingine?
Ubunifu gani?
Ukiachana na leo mliofanya nyewe.
Mama yangu. Hata sherehe za Kiha zina afadhali kuliko tamasha Yanga Day.
Kwa wana Simba unawaambiaje?
Wana Simba wao watulivu, tuungane kipindi hiki kuelekea mechi ya mtani, tuwe kitu kimoja tukamfunge Yanga nyuma mwiko. Ndio kiu yetu kubwa.
Tarehe 12 hiyo.
Tarehe 12 apasuke, ndio kiu yetu kubwa. Tuache kila kitu tuunganie hapo, lakini wana Simba, ili uwe mwana Simba kweli, unatakiwa ununue jezi ya Jeruti, jezi ya Simba ambazo msimu huu. Kila tunamtaka Faisali. Tunamtaka Faisali.
Maneno umemfikishia tajiri mwenyewe?
Naomba tajiri amesema fedha iko benki, na mimi naomba tajiri tunamtaka Faisali. Tia bilioni 3 Faisali aje Simba.
Inawezekana?
Sisi hela ipo, tajiri kasema. Hivi unacheza tajiri wewe? Afu jamaa vipi? Tajiri amesema kuna hela benki. Hivi wewe afu wewe bwana. Tajiri amesema hela ziko benki. Amtume magoli zikachukuliwa zile fedha, Faisali aje Simba.
Kwa nini isiwezekane kwenye hiko kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa angetambulishwa leo?
Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo Lina wakati wake.
lina wakati wake.
Hata mimi na wewe tumefahamiana wakati huu kwa sababu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo kila jambo, huu ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
Kwa hiyo huu ndio wakati wa Dokta anasema
Ndio wakati wa Faisal kucheza Simba.
Kutokana na yale maneno ya bosi.
Si amesema mwenyewe tajiri, kwani sio maneno yangu najua. Kasema mwenyewe. Kasema Pesa ziko wapi?
mwenyewe. Benki.
Na kasema usajili hajafanya.
Kwani alikuwa na
Usajili haujaisha. Sasa namba sita nani wa nchi nani? Wanafikia nani?
Kwa hiyo timu yenu ukiangalia bado inamhitaji Faisal.
Wewe unatakiwa unielewe. Wewe unatakiwa timu yetu sisi ni timu nzuri, ila haizuii kuingiza wachezaji wengine ambao ni X factor. Umeelewa? Na sasa hivi sheria zimebadilika za ligi kuu, tunasajili wachezaji 40. Na kwa Faisal kwa sababu mchezaji wa ndani haihitajiki aachwe mtu ndo aingie. Kwangu mimi ndo mchongo mzima, aje tu.
Dokta.
Au tuanzishe challenge ya kuuza jezi, jezi 100,000 za Jeruti zinunue jezi 100,000, tumsajili Faisali. Wanasema masemaji, tuanzishe challenge, Jeruti aweke pale bango la jezi bana, tunanunua jezi 100,000, tunamsajili Faisali kwa hela tunayotaka.
Tamasha kiujumla umelionaje, ubunifu ambao umeufanya?
Bwana, Simba ndio Alfa na Omega kwa masuala zima la ubunifu. Yaani Simba kwa masuala zima ya kuandaa matamasha. Niwaambie tu ladies and gentlemen, tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa duniani kuliko yote baada ya World Cup. Yaani ukiondoa ile World Cup inakuja Simba Day. Si ndio Alfa na Omega. Sisi ndio waanzilishi wa mambo haya. Yanga someza juzi, si miaka 17 tangu mwaka 2009. Mimi niko shule, wewe uko wapi? Uko hujazaliwa.
Atuendelee. Atuendelee kwanza.
Kwa hiyo sisi ndio Alfa na Omega. Angalia kuanzia nje, mapambo, reception, angalia ile mezzanine floor, angalia presentation ya matukio. Wasanii wanapanda kina Chino Wanaman, angalia kina King Kiba, namna ambavyo wamefanya presentation.
Na Alikiba. Medi kaingia na Simba.
Mwangalia Ahmed Ally, ubunifu wake, creativity hali ya juu, utaipata wapi?
Kesho wana Yanga nao pia wanaingia kesho Yanga zamu yao.
Utaipata nyuma mwiko.
Litakuwaje la Yanga?
Watakopi na kupesti.
Uone ubunifu mwingine.
Ubunifu gani?
Ukiachana na leo mliofanya nyewe.
Mama yangu. Hata sherehe za Kiha zina afadhali kuliko tamasha Yanga Day.
Kwa wana Simba unawaambiaje? Tumalize.
Wana Simba wao watulivu, tuungane kipindi hiki kuelekea mechi ya mtani, tuwe kitu kimoja, tukamfunge Yanga nyuma mwiko. Ndio kiu yetu kubwa.
Tarehe 12 hiyo.
Tarehe 12 apasuke, ndio kiu yetu kubwa. Tuache kila kitu tuunganie hapo. Lakini wana Simba, ili wana Simba kweli, wanatakiwa ununue jezi ya Jeruti, jezi ya Simba ambazo msimu huu.
Shukrani.
Kila
Shukrani sana.